Hatimaye mpinzani atakayekutana na Yanga katika siku yao ya wananchi amefahamika, nao si wengine ni Red Arrows, mabingwa katika ligi kuu ya Zambia, lakini pia ni mabingwa wa kombe la Kagame, michuano ambayo ilimalizika hivi karibuni jijini Dar es Salaam kwenye uwanja wa KMC na wao kuondoka na ubingwa. Lakini ni dhahiri kwamba Red Arrows ambao wamejitwalia tiketi ya kuiwakilisha Zambia katika ligi ya mabingwa barani Afrika na watacheza mechi yao ya kwanza tarehe 17 ikiwa ni mechi za hatua ya awali mwezi wa 8 ndipo watakapotupa karata yao katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Wanapaswa kuwa makini pindi watapokutana na Yanga katika siku hiyo ya wananchi. Ni kweli wao ni mabingwa wa Zambia, ni kweli wao ni mabingwa wa Afrika Mashariki na Kati, michuano ambayo walikuwa ni waalikwa tu kwa sababu wao wanatoka katika ukanda wa kusini mwa Afrika, COSAFA, lakini wakaalikwa kwenye michuano ya klabu ya CECAFA na wakatoa ubingwa huo pale kwenye uwanja wa KMC eneo la Mwenge jijini Dar es Salaam. Lakini pamoja na yote, wakiangalia wapinzani wao wenyeji wa siku ya wananchi Yanga, basi kwa vyovyote vile Red Arrows chini ya kocha wao Chisi Mbewe wanapaswa kuwa makini maradufu, kwa sababu vinginevyo kwa safu ya ushambuliaji ya Yanga ambayo pia ina viungo wa ushambuliaji wenye uwezo mkubwa wa kupachika mabao, inaweza ikawa siku hiyo ya karamu ya mabao pindi wasipochukua tahadhari kuhakikisha kwamba wanajipanga vyema ili kuwapa show ya uhakika Yanga, na ikibidi wao wawaharibie shughuli wenyeji Yanga kwa kuwafunga ikibidi. Ndiyo, ni siku ya burudani kwa wananchi, lakini ni siku ambayo wao inaweza ikawa ya kilio maradufu endapo tu hawatakuwa na tahadhari. Ni kwa sababu gani? Kwenye makaratasi inaonyesha dhahiri kwamba Yanga wako juu mno dhidi ya Red Arrows, lakini kwa uwanjani Red Arrows kwa aina ya wachezaji walionao, kwa mipango yao hususan katika msimu unaokuja 2024-2025, ni dhahiri kwamba wanao uwezo wa kuonyesha kiwango cha juu katika siku hiyo na kuwapa burudani wananchi, kuwapa burudani wa Tanzania watakaofuatilia mechi hiyo, kuwapa burudani raia wa Zambia watakaofuatilia mechi hiyo, kuwapa burudani wapenda soka duniani kote watakaofuatilia mubashara, bila shaka kupitia matangazo yenye muonekano angavu ya Azam Media kupitia chaneli zake mbalimbali. Na ili kufanya yote hayo, ni dhahiri kwamba mwalimu Chese Mbewe wa Red Arrows atakuwa na vijana wake tayari wameanza kuweka mikakati ya namna gani ya kucheza dhidi ya wananchi Yanga. Ni kwa sababu gani? Kwenye makaratasi inaonekana dhahiri kwamba kweli Red Arrows wao ni mabingwa katika ligi kuu ya Zambia. Yes, wao ndio mabingwa, na walifanyaje wakatoa ubingwa? Hapa ndipo utakapoona utofauti wa kiasi kikubwa baina yao na Yanga kwenye makaratasi. Uwanjani ni swala la kusubiri, ndipo tutakaposhuhudia. Wakati wanatoa ubingwa katika ligi kuu ya Zambia, ligi kuu ya Zambia tunafahamu ina mechi 34. Katika mechi 34 wao walimaliza wakiwa na pointi 71 kati ya pointi 102 walizopaswa kuzipata kama maximum performance, kupata pointi zote tatu tatu katika kila mechi, 34 mara tatu utapata pointi 102. Wao wamepata pointi 71. Ukizidisha mara 100 ili kujua kiwango chao cha ufanisi katika ligi kuu iliyomalizika hivi karibuni 2023-24 ligi kuu ya Zambia, utaona kana kwamba performance, kiwango cha ufanisi cha Red Arrows ni around 70%. Hapa peke yake unaona kana kwamba wako chini ya vile ambavyo Yanga wamefanya. Yanga katika ligi kuu Tanzania bara, Yanga wao wamemaliza ligi kuu Tanzania bara wakiwa mabingwa pia katika ligi kuu Tanzania bara, lakini wakiwa na pointi 80 kati ya pointi 90 zitokanazo na mechi 30 katika ligi kuu Tanzania bara. Hivyo ukizidisha kwa 100 ili kupata kiwango cha ufanisi, utaona hapa wananchi Yanga kiwango chao cha ufanisi ni around 89%. Hapa peke yake unaweza ukaona kwamba kwenye makaratasi Yanga kwenye ufanisi kwenye ligi kuu yao kwa kila timu, Red Arrows kwao Zambia, Yanga nchini Tanzania kwenye ligi kuu Tanzania bara wamezidi Red Arrows kwa 19% kiwango cha ufanisi. Hiyo haitoshi, lakini kwenye mabao Red Arrows wamemaliza ligi kuu yao yenye mechi 34 kwa sababu wao wana timu 18, tofauti na Tanzania bara ambako ligi yake ina timu 16 na hivyo mechi 30, walifunga mabao 45. Lakini Yanga kwenye ligi kuu yake ambayo mechi ni chache, mechi 30 dakika 2700, Yanga wamefunga mabao 71. Kumbuka Red Arrows wamecheza dakika 3060 kwa sababu ni mechi 34, 34 mara 90 ambazo ni dakika kwa kila mechi unapata dakika hizi. Wakati Yanga wamecheza dakika 2700 kwa sababu mechi ni 30. 30 mara 90 unapata 2700. Lakini Yanga wamefunga mabao 71, wao Red Arrows wamefunga mabao 45. Unaweza ukaona kwamba kumbe safu ya ushambuliaji ya Yanga kwenye ligi yao wameonyesha kwamba ni wakali zaidi kuliko Red Arrows. Kwenye ukuta je, Red Arrows wamemaliza msimu wa ligi kuu ya Zambia wakiwa wameruhusu mabao 16 na hivyo kuwa ndio timu yenye ukuta mgumu zaidi katika ligi kuu ya Zambia iliyomalizika hivi karibuni, kwa sababu timu inayofuatia kwa kuruhusu mabao machache zaidi Red Arrows imeruhusu mabao 24. Kwa hiyo unaweza ukaona wana ukuta bora kiasi gani. Lakini kwa Yanga je, Yanga wao wameruhusu mabao 14 katika ligi ambayo idadi ya mechi nishatoka kuzielezea. Ukiangalia idadi ya mabao walioruhusu Yanga ukalinganisha na idadi ya mabao walioruhusu Red Arrows, utagundua Red Arrows wameruhusu mabao mawili zaidi kulinganisha na Yanga, ingawa Red Arrows wamecheza dakika nyingi katika ligi yao, dakika 3060 kulinganisha na dakika 2700 za Yanga. Nadhani hiyo pia yatosha kuwa sababu ya kuona Yanga wako juu zaidi ya Red Arrows. Hilo pia halitoshi. Ukienda zaidi ligi kuu ya Zambia linganisha na ligi kuu ya Tanzania bara. Ligi kuu ya Zambia tutakapoingia rasmi msimu wa 2024-25 kwa mujibu wa vigezo vya viwango vya ubora wa ligi kuu za mashirikisho wanachama ya CAF ni kwamba Zambia tutakapoingia huo msimu 24-25 ligi kuu ya Zambia itakuwa katika nafasi ya 23 ikiwa na points 2.5. Lakini ligi kuu ya Tanzania bara tutakapoingia msimu wa 2024-25 itaendelea kubaki kuwa ligi namba 6 kwa ubora ikiwa na alama points 52.5. Kwa lugha nyingine, ligi kuu Tanzania bara inaizidi ligi kuu ya Zambia kwa pointi 50. Yes, hiyo peke yake inatosha kuonyesha kwamba ligi kuu Tanzania bara iko juu mno kulinganisha na ligi kuu ya Zambia. Na Yanga ndo mabingwa katika ligi kuu hiyo iliyo bora zaidi ikiwa katika nafasi ya 6 kwa ubora barani Afrika, ilhali Red Arrows wao wakiwa mabingwa katika ligi kuu nambari 23 msimu utakapoanza 24-25. Kwa sasa tunapozungumza bado ligi kuu Tanzania bara ni ya 6, lakini ligi kuu ya Zambia hivi sasa tunapozungumza ni ya 20 kwa vigezo vya msimu wa 2023-24. Utakapoanza msimu mpya ita drop kwa nafasi tatu zaidi kwenda mpaka nafasi ya 23 kama nilivyotoka kueleza. Lakini tukiingia ndani zaidi kuangalia wachezaji, kwa mfano wafungaji waliofunga mabao mengi katika kila timu. Kule katika klabu ya Red Arrows kuna mtu anaitwa Ricky Banda. Ricky Banda ndiye top scorer katika ligi kuu ya Zambia ndani ya Red Arrows akiwa amemaliza ligi na mabao 9. Mabao haya yalimfanya Ricky Banda awe mfungaji bora namba 3 katika ligi kuu ya Zambia iliyomalizika hivi karibuni. Yeye alitanguliwa tu na Fred Michael Kouablan, mchezaji ambaye alikuwa katika klabu ya Green Eagles kabla ya kuhamia Simba, lakini wakati akihamia Simba Fred Michael Kouablan alikuwa amefunga mabao 14, mabao ambayo hayakufikiwa na mchezaji yoyote katika ligi kuu ya Zambia, na hivyo Fred Michael Kouablan akaibuka mfungaji bora wa ligi kuu ya Zambia akiwa yupo katika ligi kuu Tanzania bara. Wa pili alikuwa ni Andrew Phiri, yeye alifunga mabao 10, halafu Ricky Banda wa Red Arrows akafunga hayo mabao 9 na kuwa top scorer ndani ya Red Arrows katika ligi kuu ya Zambia, lakini akiwa namba 3 katika ligi kuu ya Zambia. Kwa Yanga top scorer ni Stephane Aziz Ki, yeye amekuwa mfungaji bora katika ligi kuu ya Tanzania bara ndani ya Yanga akiwa na mabao 21. Lakini bahati tu ni kwamba, au uzuri kwa Yanga ni kwamba Stephane Aziz Ki mabao yake haya hayakumfanya tu kuwa mfungaji kinara wa ligi kuu ndani ya Yanga, bali pia ndiye mfungaji kinara katika ligi kuu Tanzania bara miongoni mwa wachezaji wote kwenye ligi kuu Tanzania bara, akiwa ndiye top kwa ufungaji mabao kwa mabao yake 21. Kwa hiyo unaona eneo hili nalo Yanga wako juu kulinganisha na Red Arrows. Lakini pamoja na yote haya ikumbukwe Red Arrows ambayo hivi karibuni ilitoka kutoa ubingwa wa kombe la Kagame, ilishiriki michuano ya Kagame ikiwa imekosa nyota wake kadhaa kutokana na sababu mbalimbali. Baadhi yao ni pamoja na nahodha wao Benedict Chepeshi. Yeye alikosekana kutokana na injuries, alikuwa na majeraha na hivyo hakuwamo katika kikosi cha Red Arrows kilichoshiriki kombe la Kagame na kutoa ubingwa. Lakini kuna Chitia Mususa alikosekana kwa sababu ya majeraha. Pia walikuwa wamemkosa mchezaji mwingine aitwaye Angelus Lubamba, naye alikosekana kwa sababu ya majeraha. Huyu walimsajili kutoka katika klabu ya Nchanga Rangers. Ni miongoni mwa nyota wapya waliowaongeza katika msimu huu kwa nia ya kufanya vizuri katika michuano ya Ligi Kuu ya Zambia, lakini pia michuano ya kimataifa ambapo wao wataipeperusha bendera ya Zambia katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Hivi karibuni Red Arrows wamejiimarisha zaidi. Mbali na Geoffrey Ngwenya, mbali na Benedict Chepeshi natoka kumtaja na Angelus Lubamba, lakini wanao nyota kama Ricky Banda nimetoka kumwelezea, golikipa wao Charles Kalumba naye ni miongoni mwa nyota ambao wakiwamo katika kikosi cha kocha Chisi Mbewe na wakawa fit katika mechi hiyo, wanaweza kuleta changamoto kubwa kwa Yanga. Lakini pia hivi karibuni wamemrejesha kijana nyota wao aliyekuwa akicheza kwa mkopo katika klabu ya Prisons Leopards, Zefania Firi. Wamemrejesha na anaongeza nguvu katika kikosi chao. Hivyo ni dhahiri kwamba watailetea changamoto Yanga ya kutosha, ingawa kwenye makaratasi kama nilivyotoka kueleza Yanga wako juu zaidi. Ikumbukwe Red Arrows chini ya rais wao Moses Kambimbi wana mipango mikubwa katika msimu wa 24-25. Nayo ni kufanya vizuri katika kila michuano anayoshiriki. Na kwa sababu hiyo wameshadhihirisha katika kombe la Kagame kwa kulitwaa kwa matuta penalti 10-9 dhidi ya APR baada ya dakika 90 zilizoisha kwa sare ya 1-1, bao lao likifungwa na wakianza kutangulia wao kufunga kwa bao la Ricky Banda. Sasa kwenye mechi dhidi ya Yanga siku ya wananchi watatamani kufanya vizuri zaidi, na ili Rais Moses Kambimbi na kocha wake Chisi Mbewe na wachezaji wao kina Ricky Banda na nahodha wao Benedict Chepeshi wafanye vizuri, ni lazima wajipange zaidi, kwa sababu wanakutana na Yanga ambayo kwenye maandalizi yake ya msimu wa 2024-25 walikuwa kule Afrika Kusini, wamepata mechi za maana haswa. Walicheza dhidi ya Augsburg inayoshiriki Bundesliga, ligi kuu ya Ujerumani. Wakacheza dhidi ya TS Galaxy, timu iliyomaliza nafasi ya 6 katika ligi kuu ya Afrika Kusini PSL. Yanga wakapata bahati nyingine ya kucheza na miongoni mwa timu mbili vigogo nchini Afrika Kusini. Hii ni Kaizer Chiefs. Ikumbuke ligi kuu ya Afrika Kusini PSL, timu mbili vigogo zenye utani wa jadi ni Kaizer Chiefs na Orlando Pirates. Yanga wakacheza dhidi ya Kaizer Chiefs, wakaipiga 4-0 kwao kule kule nchini Afrika Kusini kwenye uwanja wa Toyota ambako walikuwa wakiwania kombe la Toyota, wakashinda mabao 4-0 dhidi ya hiyo Kaizer Chiefs inayofundishwa hivi sasa na kocha Nasreddine Nabi. Lakini Yanga waliopiga mwingi mno katika mechi zote hizo, licha ya kufungwa 2-1 kwa mfano dhidi ya Augsburg ya Ujerumani, Yanga walipiga mashuti 19 sawa na Augsburg, lakini katika mashuti yao 19 matano yalilenga lango, wakafunga bao moja. Wana mashuti mawili walipiga katika siku hiyo yaligonga nguzo. Kwa ujumla tu, ingawa walifungwa 2-1, walicheza vizuri sana. Mechi dhidi ya TS Galaxy wakaonyesha kiwango bora zaidi. Ikumbukwe TS Galaxy ni kama walilipizia kisasi Yanga walipocheza dhidi ya Augsburg, kwa sababu waliwafunga Augsburg, lakini TS Galaxy ilinyanyaswa mno na Yanga na kufungwa na Yanga kwa bao lililowekwa wavuni na Prince Mpumelelo Dube. Katika mechi dhidi ya Augsburg, bao safi la Jabaleke ndilo lililoifanya Yanga ipate bao moja wakati akifungwa 2-1. Lakini dhidi ya Kaizer Chiefs mabao yalifungwa na Clement Mzize Walid, bao safi, bao limefungwa na Prince Mpumelelo Dube akitupia tena katika mechi nyingine, lakini Stefan Aziz Ki akafunga mabao mawili, huku wachezaji wengine wakionyesha kiwango bora sana akiwemo Maxi Mpia Nzengeli, Duke Abuya na wengineo. Sasa katika siku ya wananchi ni shauku kubwa kuona namna gani Red Arrows watakabiliana na Yanga yenye nyota kama Stefan Aziz Ki aliotoka kumwelezea kwamba ndiye mfungaji bora katika ligi kuu Tanzania bara, lakini wanakumbana na Prince Mpumelelo Dube, striker ambaye urefu wake ni futi 6 plus, raia wa Zimbabwe anayefunga huku akitabasamu. Kumbushia kuna mtu anaitwa Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka. Ni kwao ni kule kule Zambia anakotoka Red Arrows. Yeye akiwa Simba alicheza mechi 21 dakika 1582, Chama akapiga mashuti 27, kati ya hayo 17 amelenga lango, halafu Chama akafunga mabao 7, akatoa pasi za mabao 6, akachangia mabao 13 kati ya mabao 59 waliofunga Simba katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Orodha hiyo ya wachezaji ambao wanaweza kuwadhuru wapinzani wakati wowote ndiyo iliyowafanya Kaizer Chiefs wapigwe 4-0. Je, Red Arrows watakuwa wamejipanga vipi? Hilo ni swala la kusubiri. Lakini pamoja na kuelezea mazuri ya Yanga, changamoto kwao ni pamoja na kujiamini sana. Wakijiamini sana, wakichukulia poa Red Arrows, mabingwa wa Zambia, wanaweza wakaharibiwa shughuli katika siku hiyo, kwa sababu wanao nyota wenye kuweza kufanya lolote, akiwamo striker Ricky Banda. Itakuwa vipi? Ni swala la kusubiri. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.